After AUC elections, tutarajie nini? Number one, rapid formation of IEBC. Itaundwa kwa haraka sana. Sijui kama mnakumbuka vile walikuwa wanatimua Rigathi Gachagua, vile walifanya mambo haraka. That is the same same way wataharakisha kuform IEBC. Sababu gani? Sababu ambayo watatumia, sababu ambayo itawafanya kuform IEBC kwa haraka ni kwa sababu wanakuja na BBI. Tupende tusipende, Raila aende AUC, arudi, BBI inarudi. Ile reggae yenye mlisikia, "No one can stop reggae", Raila hakuwa mjinga, ni ukweli. Hakuna mtu anaweza simamisha reggae, na reggae ilikuwa ni BBI, na hiyo BBI inarudi na itarudi kwa sababu William Ruto sasa ameangalia mlima umemtoka, ako na Nyanza, ako na Western Region. Deputy atatoa wapi? Sasa ni lazima kama deputy atatoa Western ama Nyanza, lazima tu aunde chama kama kiti kama cha prime minister ili aweze kutunuku sehemu moja kati ya hizo, na bado atatengeneza hiyo prime minister yenye itakuwa na deputy wawili. Yaani ile tu BBI ndio inarudi na itarudi kutengenezea viongozi mamlaka. After IEBC kutengenezwa, BBI imeletwa, imepitishwa, sasa coalitions zinaanza kuformiwa. Nyanza, Western, Coast, watu wa Ukambani kule, wa Maasai ile side ingine, na hata Northeastern watakuja na interests zao wakiongea na hawa vinara wenye watakuwa pale mbele, either William Ruto, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, ndio watakuwa ma kingpins wa siasa ya Kenya 2027. So ni hizi regions zitakuwa zinashikana pamoja, wanasiasa wako wanashikana, wanakuja kuongeleza kama ni Ruto, kama ni Gachagua, kama ni huyu Kalonzo Musyoka na wengine, wakitaka kuform serikali ya 2027, but hakuna mtu atapinga hiyo IEBC kwa saa hii. Number two, hakuna mtu mwenye atapinga BBI. Wote, awe Rigathi Gachagua, awe Kalonzo Musyoka, awe William Ruto, watashikana pamoja for the first time kupitisha BBI, alafu tena watawanyike. Juu sasa huyo ndio mnyama atakuwa ameshika. Wakishashika huyo mnyama anaitwa BBI, sasa wanaanza sasa kila mmoja anataka kula huo mnyama, na atakuwa anaenda kama Western, anachukua watu kadhaa wa kumsaidia kumuinda. Wanaenda Rift Valley hivyo, Nyanza hivyo, Coastal hivyo. So siasa ya Kenya after AUC elections ndio itabadilika kabisa. IEBC itakuja, BBI itakuja, coalitions zitatengenezwa, alafu 2027 ndio election ifanyike kama watu wameta. Hata huyu Musalia mwenye unaona saa hii unaweza mkuta na Rigathi Gachagua. Huyu Kalonzo unaona saa hii unaweza mkuta na William Ruto. Siasa ya Kenya yani ni maajabu sana. Saa hizi huwezi sema eti Raila mwenye alikuwa anaenda anasema "Ruto must go", ndio huyu anasema "Ruto must stay". Yule Rigathi Gachagua mwenye alikuwa anaimba William Ruto 2022, huwezi jua ndio saa hizi anasema William Ruto hawezi kazi. So siasa ya Kenya iko na mambo, haina urafiki wa kudumu na haina ile uadui wa kudumu. It's all about personal interest.